Yes, mambo vipi mtazamaji wa MK Habari? Bana, natumaini uko poa kabisa. E bana, jana kulikuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Mwananchi Young Africans dhidi ya Fountain Gate pale Tanzanite Kwaraa mkoani Manyara. Mle mchezo umetamatika kwa Yanga kushinda mabao 4-0. Lakini kitu ambacho kimebi surprise ni magoli ambayo alifungwa Jean Nobo, mlinda mlango wa Fountain Gate. Kocha wao Matano, Robert Matano amelalamika kwa sana kwamba Jean Nobo alipeana magoli na kikosi cha wananchi Young Africans, kitu ambacho kimepelekea uongozi wa Fountain Gate kumsimamisha mlinda mlango Jean Nobo kwa muda usiojulikana. Timisi amesimamishwa kazi kwa muda ambao haujulikani. Watu, mjadala umekuwa mzito sana. Mara sheria zibadilike, hatupaswi kuwa na makipa wa kigeni, mara sheria zibadilike, tunapaswa kuthamini makipa wetu. Ndiyo alivyoingia Ibrahim Plapanda kwenye mchezo wa jana, kuna uhai ambao alionyesha kwenye ule mchezo dhidi ya wananchi Young Africans, licha kwamba ndiye alifunga mabao, lakini ni mabao tofauti kabisa ambayo alifunga Jean Nobo. E bana, Jean Nobo alifunga mabao ya kizembe sana. Kama nakumbuka goli la kwanza, Aziz Ki alipiga free kick kagonga kichwa mpira akautema. Tazani anadaka maembe, mpira ukamshinda. Goli la pili alienda kwa assist yeye mwenyewe kwa Aziz Ki. Kwa hiyo bana, maneno yamekuwa mengi sana kwa kile kitu ambacho John Nobo ameweza kukifanya, lakini Fountain Gate, uongozi wa Fountain Gate umemchukulia sheria mkononi na umechukua sheria ya kufanya nini? Ya kuweza kumsimamisha kwa muda ambao haujulikani ni lini atarejea. Kumbuka Jean Nobo msimu uliopita alikuwa na Tabora United, baada ya hapo akaachana nayo akaenda kule Fountain Gate. Amekuwa ni miongoni mwa golikipa wazuri sana mwenye daraja la hali ya juu. Binafsi naheshimu uwezo ambao Jean Nobo uko nao, lakini of course kwa makosa ambayo aliyafanya jana, always nasema ukiwa na mpira usigeukia ndani ya box lako, lakini yeye akaweza kufanya nini? Akaweza kugeukia ndani ya box lake na mambo akawa magumu kwa upande wake, akajikuta anatoa assist. Kwa hiyo bana, mambo yamekuwa mengi sana, maneno mengi sana yanazungumzwa huko, yanazungumzwa. Wengine wanasema siku moja kabla ya mchezo alitoroka kambini, hakujua ilikoenda. Maneno yamekuwa mengi sana huko mitandaoni ya kijamii. Lakini vipi, wewe una maoni gani hili kwa husiana na makipa? Je, tuwaamini makipa wazawa na kuwapa nafasi, tuachane na makipa wa kigeni? Unaiona inaweza kaleta athari kiasi gani endapo tutaachana na makipa wa kigeni? Kumbuka kwenye kikosi cha wananchi yupo DR, kikosi cha Simba yupo Musa Pinpin. Hawa ni miongoni mwa golikipa ambao wanafanya vizuri. Nenda Azam Football Club yupo Mohamed Mustafa. Hawa ni miongoni mwa golikipa. Lakini pia ukienda KMC kuna kipa wa kigeni pale, Alamada yuko pale, ametokea Azam FC. Vipi? Tuachane na kina Pinpin, tuachane na kina Diarra. Tuende na makipa wetu wazawa, akina Manula, akina Salim, akina Metacha, akina Msheli, lakini pia akina Komen. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Sheria ianzishwe kwamba tuachane na makipa wa kigeni, tuendelee na makipa wa kizao. Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment.